Na unapofanya yote hayo, pokea ibada zetu, pokea sadaka zetu, pokea nyimbo zetu. Na unapopokea hivyo vyote, mioyo yetu ikanyanyuliwe Yesu kukuelekea wewe. Na mwisho wa mambo yote tuandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele. Asante kwa sababu unasikia maombi yetu. Asante kwa sababu unajali vilio vyetu. Asante Yesu kwa sababu wakati wote watoto wako wanapolia na kukuita kwa dhati, wewe umeshuka na ukakaa karibu yao. Hivyo tunaamini ya kwamba unatupenda, nasi Yesu tunakupenda, na ndiyo maana tunaomba kupitia jina la thamani la Yesu Kristo. Amen.
Bwana ni mwema. Bwana ni mwema wakati wote. Tusikie somo la sadaka. Ni wiki ya 37 kwa mwaka huu, Septemba 10, 2022. Tunamsujudu tunapotoa kufanikisha utume duniani. Fungu kuu linapatikana Wakorinto wa pili 9 na ule mstari wa 7 inasema, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Ikiwa ungekuwa una hatua moja tu ya kuleta mabadiliko ya ghafla yenye kuleta tofauti kubwa katika maisha ya mtu, je, ungeichagua au kuiacha ipotelee mbali? Dhahama inapolikumba kanisa la Waadventista wa Sabato, tunahitaji kuwa mahiri na wepesi kukabiliana kwa haraka. Kwa kufanya hivyo, tunaweza kugeuza changamoto kuwa fursa mpya ya kuongeza matokeo ya utume kwa Mungu ulimwenguni kote. Fursa zisizo za kawaida hazitokei kila siku, lakini zinahitaji mwitikio wa haraka kutoka kwa kanisa la Mungu punde zinapotokea. Unapotoa sadaka yako ya fursa isiyo ya kawaida, unachangia kwa hazina maalum inayowezesha Conference Kuu kukabili kwa haraka miradi ya dharura mara tu inapotokea. Kwa hiyo, na tupate muda, hebu tuharakishe kazi ya Injili kwa kutoa kwa ukarimu. Tafadhali weka alama kwenye bahasha zako za zaka, hazina za fursa zisizo za kawaida. Kwa msaada wako, kanisa litaweza kuitikia fursa mpya ambazo zitaongeza matokeo ya utume wa Mungu ulimwenguni kote. Tuombe. Bwana mpendwa, tunajua unampenda atoaye kwa moyo mkunjufu. Tafadhali utusogeze tunapoomba kuitikia kwa kasi wito wako wa kutoa kwa ukarimu ili kuendekeza kazi yako ya utume. Tunaomba haya machache kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
Niwaombe kikundi cha The Redeemed wafike hapa mbele kwa ajili ya wimbo. The Redeemed.
Nitakutegemea Mungu siku zote, kwani ninajua hakika unami. Mwanadamu ni nini hata nimtegemee? Amelaaniwa amtegemeaye mtu. Nitakutegemea Mungu siku zote, kwani ninajua hakika unami. Hata dhiki zijaponipata, giza kutanda mbele yangu, ni wazo moja tu ninalo, kukutegemea Mungu. Hata dhiki zijaponipata, giza kutanda mbele yangu, ni wazo moja tu ninalo, kukutegemea Mungu. Hata dhiki zijaponipata, giza kutanda mbele yangu, ni wazo moja tu ninalo, kukutegemea Mungu. Hata dhiki zijaponipata, giza kutanda mbele yangu, ni wazo moja tu ninalo, kukutegemea Mungu.
Ya, asante sana. Mnasemaje kwa ajili ya Redeemed? Ya, wakati kwaya inakuja hapa, pamoja na kufanya huduma za familia katika familia zetu, bado uinjilisti utaendelea kutumika. Wakati kwaya inakuja, kuna mpango unaitwa Students Canvassing Female wa uinjilisti ambao ulikuja kwetu kutoka katika vitengo vyetu vya uinjilisti. Dada huyu afike hapa mbele kidogo aeleze kwa muda dakika moja tu au mbili kwa ajili ya kazi hii ambayo imekuja hapa kwetu pamoja na Zanzibar.
Utume kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina anaitwa Nurana Joseph, mwenzangu anaitwa Edina. Kwa leo hakuweza kufika kwa sababu zilizoko juu ya uwezo wetu. Sisi ni wanafunzi wa vyuo, tumetokea Chuo Kikuu cha Arusha. Kipindi cha likizo tunafanya kazi ya uinjilisti na tumepangiwa katika kanisa lenu la Mzizima. Pia tunashukuru kwa sababu ya ukarimu wenu na ushirikiano wenu. Na vitabu vinavyohitajika ni vitabu 5,000 vikiwemo vitabu vya Sabato ya Kweli, Jipatie Amani Moyoni na Pendo Lisilo Kifani. Kwa kuanzia tarehe 25 mwezi wa 9 vitabu vinahitajika kwa ajili ya kupeleka Zanzibari kwa wahitaji. Kwa hiyo tunaomba mchango wenu kama mtojali, hatimaye tuweze kushirikiana katika kazi ya Injili. Bwana awabariki.
Sasa watakachokifanya wakati tunatoka, watakuwa na hivi vipeperushi ambavyo kila mtu atakayehitaji kwa ajili ya kutoa mchango kwa ajili ya uinjilisti atajaza na hatimaye vitarudishwa kwao kwa ajili ya utume wa sehemu ya Zanzibar. Mbarikiwe sana mnapotafakari hiyo kama wana familia kwa upande wa uinjilisti. Karibuni kwaya ya kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ya, karibuni tena wanapokuwa wakienda kukaa, niwakaribishe katika ibada takatifu tena ambapo tutaenda kuhudumiwa na Uncle Chris. Kwa kirefu anaitwa Chrysostom Buhatwa. Hili jina nilikuja kulifahamu kwa baada ya muda mrefu, lakini si wakati tukiwa vijana tulizoea Uncle Chris. Na hata yule binti ambaye ni mke wa mtu, kuna picha yake ninayo akiwa mdogo sana, nimemshikilia tukienda kule bichi. Sasa na bwana Uncle Chris mahali fulani. Kwa hiyo na sisi sasa ni vijana ambao tumekuwa na wiki kubwa sana ya kujifunza habari ya uvumilivu. Habari ya uvumilivu, lakini Kiingereza kimekwenda vizuri, tofauti na patience, inaitwa resilience. Ni tofauti na jinsi ambavyo mmekuwa mkisikia. Wale ambao tulikuja katika wiki hii tulipata uzoefu na huenda kile kiwango chetu cha uvumilivu kimeongezeka. Leo utasikia huenda ukaongezewa jambo ambalo hukuwahi kulisikia katika maisha yako. Karibuni sana katika ibada ya leo, na nimkaribishe Uncle Chris kwa ajili ya somo wakati anapokuwa akienda kuenda hapo katika siku ya leo. Barikiwa sana rafiki yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Asante Atanas. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa wingi wa rehema zake. Pale ulipopunga mkono. Haleluya wapendwa. Wengi hamkuonekana, lakini na sisi tunaelewa kwamba majukumu yanakuwa mengi na saa nyingine taarifa hazikufika kwa wakati, na katikati ya juma nayo ni changamoto. Lakini ninaamini wale tuliokuwa tunakuja tulikuwa tunafanya maombi tukiwakumbuka na watumishi wa Bwana kule mlikokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku ya pekee kwa kweli, kwa sababu mwezi huu wa 9, labda nianze na swali. Wangapi wanaazimisha jambo lolote, ni kuzaliwa au ni ndoa, mwezi wa 9? Wale ambao wanaazimisha kuzaliwa, naomba msimame. Wa mwezi waliozaliwa mwezi wa 9 wote, Bwana apewe yangu na wewe. Aha. Jamani, mnasemaje kwa wapendwa hawa? Mungu ni mwema, amewapa miaka mingine. Bwana apewe sifa. Mnaomba mkae, maana ni familia. Sasa mchakato ungefanyika mapema, walau tungetoa hata zawadi ya pipi, kwamba walau tukumbuke kwamba Mungu ametutendea jambo. Wangapi mwezi huu ni siku yao ambayo ni mwezi ambao Mungu aliwapa wenzi wa maisha? Naomba nao wasimame. Aha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hebu na nyie mliogeukeni muone wenzenu ambao tuko hapa, na mimi nimo. Bwana apewe sifa. Hizi ni habari njema, ili tu naomba mkae. Hizi ni habari njema kwamba mwezi huu ni wa pekee sana, na imekuja katika kipindi hiki ambacho kwa ruksa yako Pastor, itabidi wale ambao mwezi huu ni maalum, mwisho wa mwaka tulishie tule kidogo, tujikusanye tufanye kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu kila unapo nafasi sio ya kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Yote yana Mungu. Kwa hiyo Mungu anavyotupa nafasi na kutupa ruksa kuona tena mwaka mwingine ni jambo la kushukuru. Tumekuwa na mfululizo wa masomo mbalimbali. Natamani kila mtu aliyeko hapa angekuwepo, maana tumeongelea kama mtu binafsi namna ambavyo unaweza kustahimili. Unajua kuvumilia na kustahimili yanapishana kidogo. Kuvumilia unabebana nayo, shida ikikukuta unavumilia. Ustahimilivu ni neno ambalo kwa Kiingereza kama alivyosema mwenyekiti wangu hapa, wanasema resilience, kwamba maisha yanaweza yakakupinda lakini unarudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba unaingia kwenye changamoto kubwa, lakini kwa neema ya Bwana mahali fulani wanasema unatoka tena. Resilience ni ile hali ambayo mtu akikwambia unaweza mtu akikuelezea unaweza usielewe, lakini mwisho Bado unaweza ukajikuta unarudi kwenye mstari. Na wengine huwa wanakwama, hasa inapokuja kwenye mambo ya mahusiano, mtu anasambaratika kabisa. Wapo ambao changamoto za maisha na mahusiano walifika mahali au wamefika mahali wameachana hata na mambo ya imani. Halo? Kwamba mtu amevurugwa alafu anafika mahali anakata tamaa na maisha, anaona hakuna tena matumaini. Leo asubuhi wakati tunakuja, kuna clip moja Ana alikuwa anaitazama, tukaitazama hapo, ya binti ambaye alichomwa moto na shangazi kwa sababu 5,000 alikuwa ameenda nayo shule. Halo? Kiasi ya kwamba alichomwa akiwa anasoma darasa la 4, sasa hivi ana miaka 18. Aliathirika kiasi ya kwamba mikono yake haina nguvu, hawezi kufua. Kwamba kuna watu wanapitia mambo magumu, lakini kwa msaada na kwa neema ya Bwana wanarudi kwenye mstari. Resilience, hali ya ustahimilivu ambayo tumeiona. Ukisikia za Ayubu, ukisikia habari za Yusufu, utabaini ya kwamba walipitia nyakati ngumu, na hata inapokuja kwenye mambo ya familia watu wanapitia mambo magumu sana. Tuna watu ambao wamelelewa na mzazi mmoja, ambapo nao wanapitia uzoefu wa pekee sana, lakini wapo ambao Kiswahili wanatoa. Kwa hiyo niseme hivi, tuko katika kutiana moyo kama kanisa ulimwenguni ya kwamba pamoja na haya yote bado tutakwenda na familia zetu. Haleluya Bwana. Tunaitwa kustahimili na kupambana na hali. Na labda kabla sijaendelea kwenye somo la leo ambalo linalenga kwa neno, kwa Kiswahili wamesema hivi, ngoja ninukuu na mimi hapa. Anasema ndoa yenye ustahimilivu. Kwa leo tutazungumzia ndoa yenye ustahimilivu. Labda kabla sijaendelea, nipende kumkaribisha Eli na mke wananeno kuambia kuhusu, halafu niendelee kuanzia hapo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ya kwangu mimi usifuatilie sana. Leo safari ni ngumu, twasubiri Mwokozi arudi kutuchukua. Alisema mwenyewe, msifadhaike mioyo, pambazuko li karibu. Vumilia,
Sirudi nyuma, kaza mwendo, jipe moyo, vumilia, sirudi nyuma, pambazuko lipo karibu. Kwa muda mrefu.
Alisema mwenyewe, usifadhaike moyo, pambazuko li karibu. Vumilia, sirudi nyuma, kaza mwendo, jipe moyo. Vumilia, sirudi nyuma, pambazuko lipo karibu. Vumilia, sirudi nyuma.
Kaza mwendo, jipe moyo.
Vumilia, sirudi nyuma, pambazuko lipo karibu. Pambazuko lipo karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba na Mungu mtakatifu, jina lako litukuzwe. Tunapofungua sasa maandiko, ukawe nasi, ukaseme nasi, ukaimarishe familia zetu, ukaimarishe kila mmoja kwa namna ambayo umempa majukumu katika maisha haya. Kwa kuwa tumeomba kwa imani kwa jina la Yesu, amen. Biblia inazungumzia maneno haya kwa tafsiri ambayo tumeizoea. Inasema, kwa hiyo, sura ya pili ya Mwanzo, kwa hiyo mwanamume atamwacha babaye na mama yake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Somo linazungumza, linasema ndoa yenye ustahimilivu. Habari ya kustahimili kama tulivyokwisha ainisha ni hali ambayo watu wanapita pamoja na changamoto ambazo wanakutana nazo, bado wanaibuka tena na kurudi kwenye mstari. Na ukweli ni kwamba katika maisha ya kindoa kila mtu anapitia safari yake kwa namna ambayo Mungu mwenyewe anajua, kwa sababu kila hatua mnayopiga, ukija mbaraka wa watoto, kuna kitu kinajitokeza. Kwenye ndoa kama Bwana hajaruhusu bado, kuna jambo litajitokeza. Kuna changamoto ya uchumi, kuna kitu kitawafanya, yani nyinyi wenyewe mle ndani kuna mambo ambayo yatakuwa yanawakuta kwa kila hatua ambayo inatokea maishani. Ikitokea mwenzi amepata kapandishwa cheo, kuna jambo litatokea. Na kama ni mfanyibiashara, shimo likifoka kwa wale watu wa madini, heka heka mtaziona pale nyumbani. Yaani kwenye maisha ya kindoa, ya kifamilia, kila kitu mnachokifanya kuna mambo yatajitokeza yanayoendana na lililojitokeza. Watoto wamekuwa, kuna hali inajitokeza. Na unajua hizi hali zinapojitokeza, mlikuwa labda, maana siku hizi ukikutana na vijana unasikia wanaitana babe, baby. Sasa sijui baby ni okay. Mimi siendi huko. Sisi wengine huku tunabadilisha. Ukianza baby hata wajukuu wanakutazama baby tena.
Lakini ni lugha zile za upendo. Na mambo yanapotokea katika mambo ya mahusiano, kuna saa upendo ulikuwa sana, alafu unakuwa kama mnapendana, kama hampendani tena, lakini mnapendana. Maisha yanaenda, lakini kuna saa nyingine hata unasikia mdomo mzito, hata kama ulikuwa unasema baby, sasa sijui nimuiteje, maana kakuvuruga, unakosa hata cha kumuitia. Wenye ndoa changa mpo? Hata wewe ndoa yako changa bado. Kwani miaka 10 imefika? Yaani ukiwa chini ya 10 wewe bado changa. Kwanza niwapendekezee, niwashukuru sana wale walioendesha programu ya shule ya Sabato. Wangapi walikuwa hapa asubuhi? Mnasemaje kwa ajili yao? Yaani kipindi hicho ni cha fire. Hata mtu akikosea unaambia haina shida. Lakini siku zinavyoenda ndio unaweza kugundua mmoja alimwambia shoga yake, mama, mama, mama. Yaani mimi sikujua mume wangu kwamba na pua nzito hii, pua nene kweli. Yaani huku kote akuona kaja kumuonea huku. Maisha ya kindoa ni safari wapendwa. Na kuna vitu vikijitokeza hata kama ni kidogo, kinaweza kikawa kikubwa, kwa sababu sasa ni uhalisia ambao watu mnakutana nao. Watoto ndio hao wamekuja. Kuna saa ambayo unakuta sasa mkifanya shughuli zenu za kipato, focus ni kwa watoto na sio nyinyi tena wawili. Mnapambana. Kuna rafiki mmoja nikakutana naye, walinifanyia huduma ya matairi ya gari. Wakati anafanya wheel alignment tukawa tunapiga story. Huko anaendelea na kazi. Akasema mimi anko bana, mimi nimeoa na nyumba yangu mkoa wa Pwani hapa. Wala sio mbali sana tu. Yaani ukitoka hivi Mbezi nini sijui ukiingia huko ndani unaingia mkoa wa Pwani na nyumba yangu pale. Hii kazi ya hii ndio imenipa ile nyumba. Nilikutana nikamwambia mlikutana wapi na mwenzi? Sasa tulikutana, mimi nataka kuoa naye anataka kuolewa, tumeoana. Hatuna shida. Mwaka wa 12 huu. Nikijumlisha na ile miwili aliyoingia kwenye kujifunza mambo ya dini, maana alikuwa Muislamu, miaka 14. Hatuna shida. Na mimi najikusanya, wanangu wanaenda hapo jirani na mimi nalipa school bus na wanabeba begi zao, wanatoka nje ya nyumba yao, hao wanaenda. Anasema tumeambizana, tukivurugana tunaitana, tunaelezana. Ya nini tupeane shida na siku zinasonga hazirudi nyuma. Haleluya Bwana. Habari ya ndoa nyie mnaokusudia kuingia, Lydia upo? Ni habari njema. Wala usipate pressure. Umenisikia mama? Wala usipate pressure. Saa ikifika, ila kuna mambo ya kuangalia. Habari ya ndoa, maneno ya Mungu yanasema watu kuambatana. Shida, na nadhani juzi ile Ana alizungumza aligusa kidogo. Habari ya kuambatana imekuwa ni issue. Hello? Tukifikaga kwenye kuambatana unaanza kuangalia familia. Unajua kesi zingine unazisikiliza, ukizisikiliza mtu akinunua kiwanja kaweka jina lake. Kama umenielewa punga mkono. Sasa mwenzako akiangalia karatasi ya kiwanja umenunua, wakati anasema haleluya, tumenunua kiwanja, akikisoma kimeandikwa John Chrysostom Buhatwa mwenyewe, hakuna cha mke hapo. Sasa anasema baba, mimi mbona hujaniandika? Ah, si ni sisi wale wale. Ikija kwenye discussion kuhusu habari ya hicho kiwanja, anaita ndugu zake, wanaanza kuchola, wanaanza kama ile aliyofanya yule mkuu wa mkoa, we engineer soma hiyo. Yani yuko na ndugu zake, sio na mkewe, anasoma na ndugu zake. Hali hii inapojitokeza, ile baby baby na yenyewe inaanza kukwamia kwenye meno. Halo, ni tofauti ambapo mtu akiandika mali hii ni ya John Chrysostom na Anna Buhatwa. Halo, mmenielewa mpaka hapo? Inaleta utofauti. Hata mtu anahamasika. Hata kuna siku nyingine mtu atabeba hata jembe, hana pa kulima, lakini anaenda nalo, si ni kiwanja chao. Unajua hata na sisi Mzizima tukipata kiwanja, shughuli itakuwa sio ya kitoto. Tunaweza hata tukalala pale, si mali yetu.
Lakini mtu akianza kukubagua unaanza kusema, kuna usalama hapa kweli? Viwanja vine vyote vimeandikwa Manyama Karogoli. Jamani. Wewe una sera hizo eh? Umenyorosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo habari iko hivi wapendwa. Lazima tutengeneze mazingira ambayo yatafika mahali yatafanya ndoa, maisha ya familia yaanze kunyooka tangu mwanzo, kwa sababu maneno yanasema tutaambatana. Na mtu mwingine yeye akaenda mbali akasema, mwanasaikolojia mmoja akasema, hebu simama hapa Eli. Elda. Yaani huyu ndiye babake Eli, kielelezo. Eli anaachana na babaye na mamaye. Joina anaachana na babaye na mamaye. Ngoja nisimame hivi maana mimi ndio huko Joina. Hawa wanapoenda kukutana na kuyajenga, baba mtu kaa. Wanapoenda kukutana na kuyajenga, ameondoka kwa mama, maana hiyo ndio issue. Jamani tuko pamoja? Kwamba mama, ulikaa kwa mama miezi mingapi jamani? 9. Unaondoka kwake. Unaenda kuambatana na mrembo ambaye, dokta tuko pamoja? Mrembo ambaye naye katoka kwao, unaenda kuambatana naye. Hivi mnanielewa mpaka hapo wapendwa? Kuna sayansi ambayo haina maelezo ya usayansi, ni Mungu peke yake ndio anaijua. Halafu anasema hiyo moja kuongeza moja inabaki ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Katika hili nakumbuka wakati wa viapo vile, nitakutoa wewe. Sijui nyie kama mliapa hivyo hivyo. Eti je, uliapa hivyo hivyo? Nakutoa wewe Sweki, kwa hali njema na kwa hali. Leo hii mambo yakishindika watu wanakimbiana. Maandiko yanatutaka, kanuni yanasema kuambatana na waandishi hawa ambao wamekuwa wakisimamia kanisa kwa muda mrefu kwenye idara hii. Wanasema wapendwa, tunaitwa kutengeneza familia zenye kustahimili, hususan ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi wenyewe mashahidi hapa, tarehe 6 mwezi huu walisemaje serikali? Kamati iliangalia ikasema, hey, Dar es Salaam peke yake 300 ndoa zinakufa kila mwezi. Sio mimi, data za serikali da peke yake. Na watu walipotupa, kuna mtu mmoja akatuma kitu akasema, jamani nyewe mnasemaje? Maoni yaliyotoka hapa yanayopelekea ndoa kuvunjika, utatoa jicho kweli. Kuna sababu nyingi mno, nyingi, na ukizisikia unasema lakini kama alikuwa sawa, maana kama huyu kama kichwa chake hakieleweki unafanyaje sasa? Maana watu wanatoana roho. Yaani inaleta wakati mgumu, lakini mbingu zilitutaka na zinatutaka, anachokiunganisha Bwana, wewe na mimi tusifanye nini rafiki zangu? Tusitenganishe. Tumevurugana bila sababu, na kikubwa ni kwamba haturudi kwenye kanuni. Maana Yesu anasema hata Musa alikuwa anatoa talaka kwa sababu ya ugumu wa mioyo, haukuwa mpango wa Mungu. Malaki anasema Mungu anachukia talaka. Na kwa wale ambao washauri wengine wenzetu hapa na wengine hata kama sio mshauri, changamoto za wazazi kufarakana, vurugu yake sio nyepesi. Unaweza ukabebeshwa majukumu ambayo sio ya kwako kwa sababu mwenye mali katelekeza mwenzi. Kama unanielewa, punga mkono. Haya ni mambo ya kupambania kwamba Mungu atusaidie, na moja ya mambo ambayo tunaitwa kuyafanya ili tusimame. Nyie masingo mlioko hapa, pambana na sisi tuliomo kwenye ndoa, whether ndoa changa ina siku mbili, mwezi. Siri ya kwanza ya mafanikio, haijalishi unatokea wapi. Na kama tulivyoona wakati wa juma hili, moja ya vitu vinavyoweza vikawasaidia watu kustahimili changamoto iwe za kifamilia au za kimahusiano ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Omba mpaka kieleweke. Omba mpaka usikie kwamba nadhani Bwana sasa amesikia. Maana sio kuomba kivivu, kuomba kweli.
Unajua, nilikuwa nawaambia vijana mahali fulani, nikamwambia unajua Mungu yupo hakika. Yaani wala sio hadithi, ni hakika. Na kila mmoja wetu hapa ana uzoefu fulani na Bwana. Shida tu ukishabarikiwa unasahau. Neema ikija Bwana unasahau kwamba juzi ulimlilia. Yuko rafiki mmoja nilikuwa napewa hadithi mahali fulani. Wakati ana shida na changamoto, alikuwa anamuomba Bwana. Anasema tulikuwa wawili, huyu rafiki anasema huyo mwenzetu tulikuwa tunalala, unafika mahali unaamka, mnasali usiku, mnasema Bwana tusaidie, tumalize shule salama, tufanye vizuri. Hivyo anasema Mungu alitusikia, wote tulifanya vizuri. Tukaenda vyuoni, tuko pamoja, tukatoka tena tukatoboa. Mwenzangu akapata kazi nzito ya mashirika ya kimataifa. Hapo ndipo subira ya mtumishi ikabadilika. Anasema alipopata nafasi hiyo, shirika likawa linamlipa vizuri mno. Hata alipooa, aliponunua gari. Halo. Kabla ya kuingia kwenye gari yake, kuanzia mkewe na hata watoto walipokuja, lazima ufute, ukung'ute viatu vizuri ndio uingize miguu ndani. Uingii tu. Na hata ukifunga mlango ufunge vizuri. Ukibamiza unashushwa. Usije karibu gari hapa. Na kanisani akaacha kwenda. Kuna saa neema ikija inabadilisha mtazamo. Waitu wa Mungu tunaitwa kuomba kuliko tulivyoishawahi kuomba. Mpendwa mmoja akasema kwa wale wenye kutafuta wenzi, alitengeneza poemu yake akasema, unapotafuta mwenzi ni zaidi ya kwenda vitani. Maana anasema katika poemu yake, wanaume wanapoenda kwenye shughuli zao wanaomba mara moja, wanapoenda vitani wanaomba mara mbili, wanapotafuta wenzi wa maisha wanaomba mara tatu. Halo, kuomba. Rafiki mwingine mahali katika changamoto, kuna saa kumwelewa mume, lakini akasema vita yangu mimi sitapigana huko kwenye kujibishana maneno magumu, maombi tu. Mume kamgaragaza, hama, kahama chumba, yeye maombi tu, sijui nini, yeye maombi tu. Alipopata mwandani ambaye anajua jambo lake jambo lake, hivi tumeelewana kwa Kiswahili hicho? Kuna mtu jambo lako ukimpa lake, lakini kuna la mtu ukimpa jambo lako la wote. Hivi tuko pamoja? Alipopata yule mwandani wa jambo lake lake na lake lake, wakaomba kwa bidii. Mara katika kuomba naambiwa tena kaongeza baba na mchepuko. Mama akasema isiwe shida, maombi. Majukumu yake kama mama kama kawa, hajanuna hajavuta mdomo, maombi. Baadaye nasikia tu salamu, mama una habari leo baba kampiga mtama mtu nani, sijui ndiye mchepuko wake, maana huko vurugu, yeye naomba tu, watu wanapambana, yeye yuko tu, Bwana unitendee na kuzidi. Na saa ilipofika wakarudi kwenye mstari. Hupambani na mtu wapendwa. Siri kubwa, yani tutaongea hapa, tutaelezana, iwe ni mahusiano, iwe hata ni kule, wapendwa, ni maombi. Tulijifunza hapa katikati ya wiki, kuna vikombe ambavyo wazazi wanavinywea, sio vyepesi. Wazazi mlioko hapa, punga mkono. Kuna saa mtoto anaweza akafanya kitu ukashangaa, lakini habari ni hii, pambana kwenye maombi. Wako watoto hata anaweza akaenda shule akabaguliwa, unashangaa tu shule imemtenga, sababu hawana, lakini wanafanya fujo. Uwezo anao, akili anayo, lakini tu alitokea mwalimu mmoja akapanda fitna, kila mtu anamchukia. Sasa unampeleka wapi? Na ndio shule pekee ambayo moyo wako umeridhia. Maombi. Kanuni ya kwanza wapendwa, tuombe bila kukoma, na tuombe kwa kumaanisha, huku tukisamehe waliotukwaza. Rafiki mmoja ananiambia kuhusu hiyo kanuni ya kusamehe, ananiambia niliitwa kwenye rafiki, anasema huyu ni wa saba. Ananiita ananiambia, Pastor, mama anaumwa. Akasema mwambie mama asamehe. Akisamehe Bwana atampumzisha.
Anasema huyu ni wa saba, na nilipomwambia na huyu ujumbe ulipofika, mama aliposamehe, Bwana akaruhusu apumzike. Mungu anatutaka tuachilie. Isiwe kama kesi moja, nimeenda mahali, nimemaliza kufundisha, mwingine akanifuata akasema, "Uncle, yani kuna huyu kijana ulimwona yule aliyekuwa anaimbisha asubuhi?" Nikamwambia yule kijana mimi alinitenda kitendo yule, mimi simuelewi. Alafu namwambia sasa inakuwaje hataki hata kunisikia. Nikamwambia msamehe bure. Siwezi kumsamehe. Nikamwambia utafeli. Samehe. Wapendwa wa Bwana, haleluya. Tuachilie tunapomlilia Mungu. Makwazo hayana budi kuja, lakini tunaitwa kuwa wastahimilivu ili tuweze kusonga mbele. Jambo lingine, kanuni nyingine, mawasiliano. Hello? Mawasiliano tena imeongezewa, si tu kuwasiliana. Tutengeneze, Kiingereza wanasema connectedness. Hivyo. Alafu sio tu hiyo, tuchangamane pia pamoja. Ambao wamo kwenye ndoa watanielewa. Nyie ambao mnataka kuingia muwe mnawauliza vizuri ambao wako kwenye ndoa ili mjipange. Na nyie wenye ndoa changa saizi mnaweza msiione, lakini ombeni Bwana awavushe, kwa sababu kuna saa kuna madirisha huwa yanafungwa hata kama hayaonekani yanafungwa. Habari za leo nzuri, utakula siri, upo ndio hivyo. Na mnaweza mkawa hata kama mko kwenye gari moja, mnatoka hapa mpaka Kibaha, hakuna hata anayepiga chafya. Mama amekaa hivi, baba ndio amekaza kabisa mkono ili tufike. Hamuongei, anga imechafuka. Kama unanielewa punga mkono. Ipo kanuni ni hii, tubomoe huo ukuta, tutengeneze mawasiliano. Yaani kuna saa hata kama hutaki salimia. Haleluya Bwana. Kaliamu upo hapo? Barikiwa. Habari hii ni unajua, tuwekeane mazingira. Unajua kuna saa hata unaweza ukachafukwa, unaambiwa karibu chakula, hata chakula unafika mali unakitazama hivi unasema nimeshiba, wakati unajua kabisa hujashiba, lakini tuko vile amekaa pale na alikuchafulia hewa asubuhi, unaenda tu unasema kwani nitakufa? Tuondoke huko, sisi ni watumishi. Haleluya Bwana. Tutoke huko, tuachane na hizo dini ambazo sio dini za Yesu. Tuonyeshe hata kwa watoto wasione ngumi, waone ya kwamba hawa wapendwa. Kuna mtu mmoja alisema, pamoja na tofauti zao sikuwahi kuona hata siku moja baba anamwambia mama maneno magumu au anamtandika mama. Sijawahi. Klipu moja nilitupiwa, sasa sijui wale walikuwa wanaongea Kibanyamulenge, sijui umeiona. Kuna kaka mmoja amemlaza mke chini, mtoto analia, anampa. Wangapi waliona hiyo clip? Baba anachapa mama bakola za uhakika. Mpaka mtu mmoja akaandika kwa Kiingereza, of course sio Mtanzania, ninatamani nijue walikuwa wanaongea lugha gani. Ile adhabu ilikuwa sio ya kawaida. Nikikuwa wakati huo sijaoa, kuna pastor mmoja alikuwa anaitwa Craig Newborn. CD Brooks alikujaga Kenya. Mmoja ya mahubiri yake aliwahi kusema, na yalikaa kichwani, akasema kosa ambalo mtu hapashi kufanya maishani, nyinyi wanaume, usiinue mkono kwa mke wako, watoto hawatakusamehe. Halo, ikanikumbusha baadaye nimekuwa kuwa hapa katikati, maisha yameendelea, nimeshakuwa na familia, nikawa introduce kwa kijana mmoja anatoka kule ambako nimepata mwenzi, alikuwa anamuita ana auntie. Sasa katika kusema naye akasema, ndio tumekuja hapa nakimbizana, kuna mpango nakimbiza, maana nategemea kuanzisha familia. Ila baba kidogo tulipishana naye Kiswahili, tukamuuliza kulitokea nini, akasema eti nimeenda nyumbani kupeleka habari ya posa, mama sijui kaangusha kikombe, baba anasema nitakuchapa. Na mimi nikamwambia, he baba, tazama mpaka ukubwa huu nataka kuoa tena bado namchapa mama. Taratibu baba. Halo. Nya baba mlioko hapa pole pole. Hawa watoto wanakuwa, tusitengeneze nao vita. Hata mimi kwangu mama ni precious. Halo, mtu muhimu sana.
Haina maana baba sio muhimu, lakini wana sehemu ya kila mtoto unayemwona pamoja na wewe na mimi. Tusiinue mkono. Kwa hiyo mambo yanayofanyika ni kwamba, wapendwa, tujifunze kutengeneza mazingira ambayo tutaongea, tutakula pamoja, tutajumuika. Unajua hata Kristo anatufundisha mambo mengi makubwa yalipokuwa yanataka kufanyika, kwanza ilikuwa lazima kufanya nini wapendwa? Kula. Isaka nani aliyetaka kutoa tena jina linanikimbia hapa. Alipoita watoto wabariki Esau, eti Esau, Isaka alipoita watoto wabariki, alipomwita mwanae ambariki, kwanza ilikuwa mtengenezee supu alafu nikubariki. Yesu anataka kwenda mbinguni, anataka kumaliza kazi. Aliwaita wanafunzi waka communing. Lazima tujenge mazingira ambapo tutachangamana, mbali ya mawasiliano bora, tuchukuliane. Na kwenye mawasiliano ujumbe ni huu: hakuna mahali popote tulijifunza. Ukianza na mtu unasema mimi nadhani wewe, ukishasema tu wewe, umebadilisha mwelekeo. Hakuna anayekubali kuambiwa makosa. Ila ukianza kwa kusema mimi nadhani nina matatizo, hata sioni vizuri mpaka nimefikiri hivi, mtu anasikiliza. Lakini anasema hivi, lakini wewe unajua mimi sikuelewi. Ukishasema tena naye unamkusanya, anakuambia kwa hiyo unamtayarisha kwa vita. Lakini ukianza kujionyesha kwamba naweza nikawa mimi na matatizo, kuna utofauti mkubwa. Na wamama mlioko hapa muelewe, wa baba wote sio wamama. Hello. Yaani ukimwona baba sio mama. Ukasema jamani mimi simuelewi, na kweli unaweza usituelewe. Na sisi tuna matatizo yetu. Na tuna process jambo moja moja. Yaani huyu baba anajivuta, sijivuti. Nimetengenezwa hivyo kwa utaratibu. Nafanya vitu kwa kina, na pambanua mambo. Siruki. Maana mama unaweza kafika hii huku kuna kikango huku huku toto kanaoga. Sisi hatuko hivyo, tuko programmed. One thing at a time. Ukija na heka heka, profesa wangu mmoja aliwahi kuniambia wakati fulani Uingereza, anasema alikuwa anaitwa Temi Abimbola Nigeria, anasema bana, yani sisi wanawake tuna mambo mengi. Mpaka profesa naye alikuwa anafanya kitu kingine, akasema mpaka profesa wangu ameniambia hiki na hiki na hiki nirekebishe, na ninafanya, nataka kufanya vyote. Ninachotaka kusema ni hivi, lazima tujitambue kwa mapana yake kwamba wanaume ni wanaume, wanawake ni wanawake, na kila mtu amchukulie mwenzake acheze naye kwa step. Zamani kuna mtu alikuwa anaimba wimbo, watu wakaugeuza Kiswahili wakasema cheza kwa step, usimkanyage mwenzio, pamoja na kwamba haukuwa na maana hiyo. Lengo la kwanza kusema hili, wapendwa, tuchukuliane wapendwa. Wote tunaelewa hapa ambao tuko kwenye ndoa. Kuna saa kwa kweli unasikia yani kakuvuruga, yani hata hutaki kumwambia kitu, lakini maneno yanataka sema naye. Bwana Yesu asifiwe. Na kama una jambo sema naye. Maana maneno ya Mungu yanasema nyumba hujengwa kwa maarifa, kwa hekima na maarifa. Mithali 24 mstari wa 3 na wa 4 utasoma kwa wakati wako. Na maarifa haya ndio tunapeana. Kanuni ya pili ni kwamba hakikisha unayajenga mawasiliano yawe na tija, usiseme vyovyote. Mara nyingi ndio inavyoendelea, unaanza kusema vyovyote, acha, rudi kwenye mstari. Yale mazungumzo na mazingira yanaweza kuwaleta pamoja, ya entertain. Kama mlikuwa mnasubiriana saa ya kula, subiri. Hata kama mlivurugana, subiri. Inaleta utofauti. Wazazi wenzangu hapo watakubaliana na mimi, kuna saa mnaweza mkavurugana, unakuwa kama umenuna, alafu katoto kakaja na jambo kakawachekesheni, alafu mnacheka wote, alafu na nyinyi mnatazamana hivyo, na hewa inarudi kawaida. Kipengele kingine, kanuni nyingine. Rafiki mmoja katika research yake, kuna mtu mmoja amejenga umaarufu katika kufanya tafiti za mambo ya mahusiano, anaitwa John Gottman. Amekuwa maarufu sana. Anasema 61% ya mizozo ya nyumbani wala sio mizozo. Hello?
Watu wanapambana wakati ni 61% kwa vitu ambavyo sio mzozo. Sana sana wanapambania kwenye tabia, wanapambana kwenye silika ya mtu ambayo huwezi kuibadilisha. Wewe unapambania hapo. Mfano mdogo, dawa ya mswaki. Mtu alishazoea kwao, anabonyeza popote, anatoa eti dawa ya mswaki, dawa ya meno. Unabonyeza hata hapa au popote. Wewe umetoka kwenu, lazima ubonyezee huku, iwe inasogea polepole. Halafu unaanza kuambia, hivi wewe unabonyezaje? Naye nakushangaa, nabonyeza vipi? Maana kakaa miaka yote mpaka kawa mtu mzima anabonyeza popote. Wewe lazima uifuate utaratibu kwamba uone unabonyeza inasogea juu, sio wewe kwake. Wewe umelelewa kwenu, ukimaliza kula unatoa vyombo. Yeye kwao akimaliza kula kuna house girl anaenda kulala. Sasa unaambia wewe ukoje? Naye anasema mimi nikoje kivipi? Maana namtafuta huyo ambaye yukoje hamuoni, kumbe anaambiwa yeye. Anasema kuna ugomvi ambao sio ugomvi. Mfano mimi asili yangu, nature yangu, maneno suna lazima niseme hata kama naumwa sana. Alafu mke wangu aje sasa wewe Kristo unaumwa, sasa unaongea sana, tutagombana bure. Mimi kusema suna lazima niseme. Maneno huwa hayakai tumboni, lazima yatoke. Sasa tukigombania hapo, shida ni ya kwangu, ni ya kwako. Tusigombane kwa sababu ambazo sio sababu. Tugombane issue, tuulizane, hapa tumekwama, mbona hatuendi? Tuchukuliane. Unajua kuna wengine nature yao hajui kufanya mambo mpaka asukumwe. Sasa mimi sijui huyu yukoje, anajivuta tu mpaka wadogo zake wanachukua kiwanja chake. Ndivyo alivyo, nenda naye pole, msaidie aelewe ili muende pamoja. Jadili naye, jadiliana naye, tutoke pale tusogee. Wapendwa wa Bwana, kama umenipata, haleluya. Ya mwisho, kuna mambo mengi lakini kuna hizi maeneo haya yanaonyesha kwa tafiti ni ya msingi. Moja wapo ya vitu ambavyo tunatakiwa tupambanie navyo au kanuni nyingine ni hii. Watu wanapokuwa katika shida yoyote, mtu tatizo likitokea, wanasema kawaida ya mwanadamu aidha anapambana au anakimbia. Halo? Hasa kanuni ni hii, tukivurugana usikimbie, mgeukie mpendwa. Muulize ili muyajenge. Usikimbie. Kukimbia kuko kwa namna nyingi. Unaweza ukafunga usiseme kitu. Unajua nikimwambia tutagombana, una shut. Humwambii la heri wala la sheri. La shari, wewe huko tu. Tena unasubiri unasema mafundi wale wamemdanganya baba. Lakini nikimwambia kwa vile tutavurugana, wacha akinywe, wakati nyumba ni ya kwenu. Msingi umebomoka, wajatengeneza vizuri, wamekuiba, wameweka mchanga mwingi, wewe unasema atajiju. Hajiju, mtajiju. Mgeukie mpendwa, kwa neema ya Bwana, sema naye ili tutoke mahali pale tupige hatua nyingine. Haisaidii kuzira. Ni lazima tuyatengeneze haya kwa sababu ni ya kwetu. Na pia tufike mahali tuyatengeneze kwa sababu hata mkifika mahali ndani mmechoka, yani hata mwelewe kama mnaenda mbinguni ama hamwendi, mmechokana. Kakuvuruga, yani hata uelewi. Mwingine anaulizwa anaambiwa sasa, unajua wengine huwa tunagombania padogo. Zima taa. Kazime wewe. Shusha neti, zamu yako wewe, kashushe. Sasa mwingine anasema sasa anko, hii inakuwa ni 50-50. Hizi hela habari za 50-50 zinatoka wapi? Kitanda unatoka utokako hakijatandikwa. Naye kakaa pembeni. Sasa ambia mama, si ungetandika kitanda? Sitandika wewe, kwani shida nini? Tandika. Watumishi wa Bwana, habari ya maisha ya kindoa ya kifamilia, ninaungana mkono na rafiki anayeniambia ya kwamba ni safari ya kiroho pia. Mnaweza mkavurugana na mkaharibu mpango wa mbingu.
Watu wanagombaniaga padogo sana. Tugeukiane, tutazamane hivyo. Mtu mmoja akasema ukitaka kujua kwenye magari ukiwa unapita au kwenye eneo ya mgahawa hivi, wewe angalia watu ambao wametazama kushoto na kulia, hao ni wanandoa. Wale ambao wako kwenye ndoa utaamini, ambao bado wanajirusharusha hata hawajielewi, utakuta saa zote wanacheka stories, yani stories zinatoka zenyewe. Lakini mkishaoana mnakuwa kama vile stories zinakufa. Na ukiangalia kuna mtu ameisababisha. Mmoja akasema tulienda mahali na mume, nilipochangia hoja bila kujali hisia zangu, bila kujali mazingira, akanicrush mbele za watu. Wewe na hiyo umesema hiyo nayo ni point. Watu wanaongea vitu bwana, wewe unalopoka tu. Kutoka siku hiyo dada akafunga, hakusema la heri wala la shari, iwe ni ndani ya nyumba, iwe wakienda mahali. Mwisho kaka anasema mbona uongee? Anasema haina shida. Na kuna wengine wako vizuri, yani akifunga anafunga kweli, mpaka unamtafuta na tochi, halo, hata ukimchekea halo, hivyo hakurudishi. Rafiki mmoja anasema imemchukua miaka 2 mke wake kurudi jikoni. Alilopoka jambo jikoni, mke akaliacha hilo jiko. 2 years. Mama rudi, wacha tu huyo msichana akupikie. Samehe basi. 2 years. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Maandiko yanasema hivi: kwa hiyo mwanamume atamwacha babaye na mamaye, naye ataambatana na mkewe. Mnaenda mnapigwa glue ya uhakika. Gundi, Bwana anapiga gundi hapa ambayo haioni na macho, kwamba utaambatana. Wanangu mlioko hapa mnaotaka kuoa na kuolewa, elewa kuna kuambatana. Hizi dini zinazokuja sasa hivi, mimi akinizingua na mimi namzingua, utafeli. Mungu yuko hai, Mungu ni Mungu hakika, wala sio hadithi. Mungu yupo kweli, anachosema ndicho hicho. Kwa unapofikiria kuingia kwenye maisha ya kindoa, jipange kwamba naingia humu ndani ndio nimemaliza. Ukiingia umeingia. Pamoja na shortcut tunazotengeneza leo, wapendwa, elewa Mungu yuko hakika na anachosema ni hakika. Hawa mnaonisikiliza hapa wote ni mashahidi. Kwa hiyo kijana uliyeko hapo, una mpendwa, una mzazi, una rafiki humu mtu mzima, akikushauri sikiliza. Ukiingia umeingia. Kwa hiyo liombee, na sisi tuliomo tuzingatie kanuni hizi ili tuwe salama mbele za Bwana. Maisha haya pamoja na mbio zake, maneno yanatuambia Yesu anakuja hakika na hakuna shortcut. Na maneno ya Mungu yanatutaka ya kwamba tuwe baraka kwa wale wote wanaotuzunguka, tukianza na mtu ambaye uko karibu naye. Dini ya kusema ya kwamba unaenda mbinguni hawezi, hana mbingu ya kunipeleka. Kuna mbingu tunaweza tukapelekana kama unafata kanuni, kwa sababu waweza mkwaza asiende mbinguni na wewe uendi. Majaribu hayana budi kuja, lakini ole kwa ole ambako ndio chimbuko linakoanzia. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana asifiwe. Wow, asante sana Chris, Mungu akubariki sana. Yeah. Amenikumbusha kitu na asubuhi nimezungumza wakati natoa matangazo hapo na introduction kwamba usiku wa leo niliwasiliana na mke wangu. Picha ya kwanza ilivyokuja nikamwambia picha gani umetuma mawasiliano, na yeye akasema kwani wewe unaonaje? Mimi kwa macho yangu nilivyoona nikamwelezea ninavyoona, akasema sivyo, iangalie vizuri. Nikamwambia usiwe na hofu baby, ninakupenda sana. Yakaishia hapo, lakini baada ya kuiangalia mchana ni kweli alichokuwa nakisema ndicho hivyo picha ilivyokuwa. Kwa hiyo itabidi baadaye akinipigia ni apologize. Mbarikiwe sana. Tusimame na wimbo namba 20 kwa kumsifu Bwana, mkaendelee kuwasiliana vizuri. Ni namba 184.
Wimbo namba 184, Panapo Pendo.
Vitu vyote ni sawa panapo pendo, kila sauti tamu panapo pendo, pana amani pale na furaha nyumbani, siku zote salama panapo pendo. Panapo upendo, siku zote salama panapo pendo. Furaha i nyumbani panapo pendo, hapana machukizo panapo pendo. Chakula ni kitamu, machamba yasitawi, maisha ni kamili panapo pendo. Panapo upendo, siku zote salama panapo pendo, hata mbinguni juu pana furaha, wakiona upendo nyumbani mwetu. Macho yanapendezwa na viumbe vya Mungu, naye Mungu huona panapo pendo, panapo upendo, siku zote salama panapo pendo. E Yesu, niwe wako, wako kabisa, ndipo patakuwako pendo nyumbani. Nitakaa salama, sitaifanya dhambi, nitabarikiwa tu panapo pendo, panapo upendo, siku zote salama
Basi niwaalike tuinamishe nyuso tupate kuomba. Mungu mkuu mtakatifu, tunasema asante kwa maneno yako. Hakika Bwana umezungumza na kila mmoja wetu kama mwanafamilia. Bwana, endelea kumtumia mtumishi wako na umbariki sana. Lakini Bwana, wewe usipokuja ukajenga familia zetu, ukajenga nyumba zetu, atakayefanya tofauti na wewe anafanya kazi bure. Bwana, tunakuhitaji katika ndoa changa, kwa vijana ambao wanakwenda kuwa na wenzi, hata na zile ndoa kongwe. Bwana, tunakuhitaji. Yesu Kristo ndiye dawa pekee ambaye ana uwezo wa kutusaidia tukawa na vifua vya kuchukuliana, vya kustahimili, kubeba changamoto zozote. Wewe ulisema mahali fulani, mwanadamu hata kistawi ni batili. Mwanadamu Yesu Kristo alikuja hapa duniani ili kuonesha mfano mwanadamu akiungana na uungu anavyopaswa kuwa. Tusaidie tuwe kama Yesu. Mungu, tusaidie wanandoa, yule baba msaidie awe kama Yesu, na yule mama na wale watoto, ili Bwana watu wanapoona familia ile wamuone Yesu. Tunaomba msaada wako. Tukumbatie sote. Mchana pia turudishe, tufundishe miguuni pako. Ondoa madhaifu tulio nayo. Tunaomba Bwana msaada wako, maana wewe ulisema kama Daudi alivyosema, nasi tunasema Mungu ndiye anayenisaidia, na sisi Bwana tunasema wewe ndiye msaada wetu pekee. Endelea kutusaidia Bwana. Tunajikabidhi sasa mikononi mwako. Tuko tayari kusikia kutoka kwako na kuongozwa nawe tangu sasa na hata milele. Kwa jina lako Yesu Kristo, amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Nimkaribishe Ana Buhatwa kwa ajili ya kutuelekeza namna ya kwenda kwenye chakula, na kama kipo basi atatupatia na ombi kwa ajili ya chakula hicho.
Bwana Yesu asifiwe. Nawakaribisheni kwa ajili ya chakula cha familia ya Mzizima. Wana Mzizima wameandaa chakula ni kingi sana, asiwepo wa kuondoka. Kwa hiyo karibuni, mgeni uliepo karibu, mwenyeji uliepo karibu. Chakula hiki kimeandaliwa na wana Mzizima, familia ya Mzizima. Kwa hiyo mnakaribishwa sana. Tafadhali asiondoke yoyote. Tutapeleka wapi chakula hicho? Ni kingi sana. Basi tupate kuomba kwa ajili ya chakula. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa neno la uzima katika siku ya leo. Tunakushukuru kwa kunena nasi. Sasa kuna chakula cha kimwili mbele yetu, tunaomba ukibariki. Asante kwa mikono iliyokiandaa ya wanafamilia Mzizima na wanafamilia pamoja na wageni wote tunakwenda kutumia chakula hiki, tunaomba ukakibariki na kukitakasa. Kuwa nasi katika vipindi vinavyofuata, tunapokuwa na fellowship katika chakula, kuongea, kucheka, Kristo tamalaki katika maisha yetu. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amen. Tutaweka chakula kiko mahali hapo, lakini si vibaya pia kama nyimbo zitaendelea hapa ndani wakati tunaandaa pale, na hivyo inakuwa ni kusifu na kuimba na pia kuongea mawili matatu, ni ruksa. Karibuni sana.
Na kwa hivyo niwakaribishe kwaya kanisa, mtaimba nyimbo mbili, sisi tuko tunatoka hapa. Karibuni. Karibuni kwaya na namba 6. Nimeshatamka jamani, karibuni sana.